Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kama MC alivyonitambulisha hapa kwamba mimi ni kijana ambaye pamoja na wasifu mlioupata hapa sifikii hata robo ya wasifu wake, lakini ndo nilikuwa imamu wake pale msikitini kwangu Chamazi. Alhamdulillah, jinsi nilivyokuwa namjua na niliyoyapata leo, kumbe nilikuwa simjui kabisa. Leo ndo nimemjua baada ya kuwa kishaondoka. Ninachokiona kwamba kumbe unaweza ukakaa na nuru alafu ukawa huijui, unaijua baada ya nuru kukutoka. Wamesema wasemaji, min shiddati dhuhuri alkhafa, kitu ukiwa nacho hujui thamani yake mpaka kikutoke kwanza, ndio unajua kwamba kumbe ulikuwa na nini. Miongoni mwa wachache ambayo mimi naweza kuyasema shekhe ameyafanya, waliofika pale tulipoondokea nyumbani kwake Chamazi, kuna msikiti pale, ni miongoni mwa ambao wameongeza nguvu kubwa sana, tena bila hata ya kufatwa, bila hata ya kufatwa. Manake wenye uwezo wa leo wamekuwa wana tabia mpaka wafatwe. Bwana, tuna msikiti pale, wakati yeye ni Muislamu na msikiti anauona, lakini anangoja mumfate. Shekhe hakuwa hivyo. Tulikuta tu sikio pale inakuja simenti mifuko kadhaa, iwekeni ndani, nani kaleta Shekhe Abdallah. Hakuombwa. Hii ni darasa ambayo mimi nataka vijana wenzetu tuichukue kutoka kwa shekhe wetu huyu. Tunapoyaona majambo ya kheri tusisubiri kuombwa ndiyo tufanye. Shekhe huyu alikuwa ni mwenye kuzipupia kheri bila ya kuombwa. Sasa sisi wanafunzi wake tuondoke na darasa hiyo. Kwa kweli niliyoyapata leo kwake yeye, angekuwa ndo kijana wa leo, angekuwa anakuja na Range Rover hapa kwake. Mara kadhaa nilikuwa namvukisha mimi pale Chamazi barabarani, ndo anavuka akapande daladala haji huko nakosema huko. Nilikuwa namvukisha bana, pikipiki zitakugonga hapa. Sasa haya ninayoyasikia leo, alafu ndo alikuwa yule anavuka barabara kupanda daladala kuja Kigogo, I can't believe. Kwa sababu ninaona sisi vijana wa leo tulivyo, hao kweli mtu alikuwa tawadhu na alikuwa mcha Mungu huyu. Sina maneno mengi ya kuzungumza kumzungumzia huyu shekhe. Inatosha sisi kuwa mashahidi mbele ya Allah kwamba alikuwa mcha Mungu.
Wasallam. Hakika mimi naitwa Saidi Muhamedi bin Saidi bin Abdallah bin Fundi almaarufu Mnyangawanya, mzaliwa wa hapa Mnang'ore, na nasema kwamba kuanzia hivi leo kwa kweli kijiji cha Mnang'ore kimeathirika kiasi cha hali ya juu kabisa. Kijana wetu huyu au mzee wetu huyu au shekhe wetu huyu Sheikh Abdallah bin Seif bin Abdallah, kwa kweli yeye alikuwa mstari wa mbele katika mambo ya dini, alikuwa mbele katika mstari wa dini. Na huyu mtu shekhe hakuwa na ubaguzi na mtu yoyote. Shekhe anastahiki sifa za kila aina, kwa sababu huyu shekhe hakuwa na ubaguzi na mtu. Yeye ni mtu yoyote, alikuwa yeye mcheshi wake, na alikuwa nampenda sana, na alikuwa na mapenzi. Chochote alichokuwa nacho, wewe ukiwa na tatizo, basi Mwenyezi Mungu ukimwambia tu, yeye tayari wakati huo anakuondolea. Labda asiwe nacho, na kama hana basi atafanya njia zozote ili mradi kwamba yeye akupe hiko kitu. Kwa kweli hili ni pigo kwa sisi wana Mnang'ore. Tunasema kwamba tuna pigo kubwa, na sijui pigo hili kama litafutika.
Na kuna mambo mengi ameyafanya ndani ya kijiji hiki kuwaunganisha Waislamu katika shughuli zao za kidini, kazi ya kwake yeye. Tulikuwa tuna viwanja vitano hapa vya Maulidi, lakini yeye kaunganisha akafanya kimoja. Tulikuwa tuna usumbufu mkubwa wa kwenda kuswali swalati Juma sehemu mbalimbali, lakini yeye kaunganisha. Tulikuwa hatuna chuo kikubwa, lakini yeye katengeneza chuo kama mnavyokiona hivi, waandishi wa habari. Ama hakika wasifu wa shekhe ni mrefu kweli kweli, hata kama tulikuwa wote tumekuja kusimama hapa mbele ya waandishi wa habari tukatoa wasifu wa shekhe, lakini hatumalizi. Na hivi leo ama hakika mimi msiba wa shekhe, pamoja na kwamba haki yake ya msingi inavyosema kwamba kullu nafsi zaikatul mauti, kila nafsi itapitia kufa, lakini bado sisi tuna huzuni kubwa. Tuna huzuni kubwa kwa leo. Tunamuomba Tabaraka wa Taala atupe nguvu Kupitia msiba wa shekhe, kuanzia sasa hivi tumzike na tuwe tunaendelea kumkumbuka shekhe kwa matendo yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwenye maeneo yetu ya Mnang'ole tumefaidika sana na elimu yake, kwa maana tumenufaika kwa vitu vingi tofauti tofauti. Tulikuwa tunapata shida ya maji, lakini kwa uwezo wa Allah Sheikh Abdallah Seif ametuletea maji, tunatumia maji kupitia yeye. Lakini pia hapa tulipofikia, Sheikh Abdallah Seif ametuletea msikiti ambao unatunufaisha sana sisi wana Mnang'ole. Binafsi niseme kuwa msiba wa Sheikh Abdallah Seif umenisikitisha sana au umetusikitisha sana wana Mnang'ole ama wana wilaya ya Lindi kiujumla, au niseme tu wana Tanzania kiufupi. Msiba huu umetugusa sana. Kwa haya machache, niombe tu Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na amuondoshee adhabu za kabri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa msiba wa Sheikh Abdallah Seif umenigusa sana, sio mimi peke yangu, kwa vijana wote wa kijiji cha Mnang'ole hadi vijiji vya jirani. Alikuwa na mchango mzuri kwa vijana na alikuwa ni mkarimu kwa watu, alikuwa anatoa ushauri kwa kila hali na alikuwa anatoa elimu kwa vijana hadi kwa wazee.
Shehe wetu alikuwa ni mtu mmoja wapo mzuri, alikuwa anatushauri vijana, anakuja vijiweni anatuambia bana, vijana mjitahidi sana katika masuala ya kuswali. Basi kidogo vijana tulikuwa tunajitahidi kwenda, baadhi ya vijana, na kidogo alikuwa anatushauri kutuelimisha kidogo katika masuala ya elimu, na kidogo tulikuwa tunakuja kwa vijana, tulikuja kujumuika tu sote. Nashukuru kwa sababu kijijini hapa msikiti ulikuwa mmoja, kidogo ametusaidia tumepata msikiti na kidogo maji tunapata. Nashukuru sana shehe wetu.
Na mzee namshukuru sana kwa sababu katika maisha yangu wakati nipo mdogo, babangu mzazi mwenyewe alikuwa kidogo nyuma katika masuala ya elimu, kunipeleka masuala ya shule. Lakini mzee wakati nimefika miaka 9 akaona mwanangu hawezi kukaa tu mtaani anazunguka zunguka tu. Kutokana na huyu mzee akanipeleka mimi shuleni, shule ya Mabatini Tandika pale. Nikasoma mpaka nifika darasa la 3, nikatoka nikaanza huko kijijini. Lakini kwa huyu nguvu za huyu mzee akanishauri zaidi niendelee katika masuala ya masomo. Kwa huyu mzee kwa kweli ni mengi ametufanyia ndani ya kata hii. Ni kilio ni kikubwa sana. Sio kijiji tu cha Mnang'ole na kata hii yote. Ni kilio kikubwa kwa sababu mzee alikuwa anahamasisha hadi vijana hasa tujitahidi katika masuala ya elimu na kufanya kazi kwa bidii, kujitahidi. Kutokana na sisi vijana na umri wetu tuliokuwa nao ni umri wa kutafuta maisha. Alikuwa anatusisitiza sana. Mwenyezi Mungu anasema mweke pahali pema, amjalie, na sisi tupo nyuma yake.
Mimi Sheikh Abdallah bin Saif marhum almusajja qudamina, ambaye amelazwa hapa mbele yetu, nimemjua vipi? Sheikh marhum Abdullah bin Saif, mimi huyu ni shekhe wangu, ni maalimu wangu, ni baba yangu, lakini pia ni mtumwa wake. Kufupi niseme Sheikh Abdallah mimi ni miongoni mwa watoto wake wa awali, watoto wake wa kwanza, wanafunzi wake wa kwanza kutufundisha masomo haya ya kidini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.